Swala lingine ambalo nataka kulizungumzia ni swala la mipango miji na uendelezaji miji. Nyote mnatambua tumekuwa na program ya urasimishaji kwa miaka 10 kuanzia 2013 inakwenda kuisha 2023. Wakati tunaelekea kukamilisha programu hiyo, tumeendelea kushuhudia ongezeko la ujenzi holela katika maeneo na kuathiri ukuaji wa miji kama ambavyo tunahitaji kuwa na miji salama na miji ambayo ni himilivu. Viongozi mko pale mnaangalia na hakuna anayechukua hatua. Miji inazidi kuharibika na wengine mnazo master plan. Vibali vinatoka vya ujenzi havizingatii kila ambacho kiko kwenye master plan. Manake kama ndivyo mnavyofanya, hakuna mahali master plan itakuja itekelezwe hata mara moja. Master plan zote tulizonazo hata hapa Dar es Salaam ukiangalia, majengo mapya yanajengwa, lakini ukienda kwenye master plan sicho kilichoko pale. Na nyinyi mpo hamwangalii, walioko chini yenu mnawaona hamuwaambii. Manake ni kwamba mnashindwa kusimamia majukumu yenu kama viongozi. Naelekeza hili mkalisimamie na mkafanye kwa kutumia taratibu zilizopo msako katika maeneo yote. Majengo yanayojengwa kinyume na utaratibu na hasa kwenye master plan yasimamishwe mara moja, na taratibu za hatua kwa wale waliotoa vibali kinyume na utaratibu zichukuliwe. Tunahitaji kuona uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu, lakini tunahitaji kuona miji inakwenda vizuri. Kumezuka vituo vya mafuta kila kona. Kanuni zipo zinaelekeza ni baada ya mita ngapi ndio kijengwe kituo kingine. Na kwa sasa kwa mijini, katibu mkuu, naomba wakabadilishe. Ilikuwa ni mita 200. Badilisheni kanuni walau iende kwenye mita 500. Kwa sababu tumekuwa na vituo vingine mita 50 kituo, mita 100 kituo. Nadhani ipo siku ikitokea bahati mbaya moto umewaka katika maeneo hayo, basi athari yake itakuwa ni kubwa sana. Na hawa ni maafisa mipango miji mpo, mnapitishaje ramani za kujenga vituo vya mafuta kila kona? Katikati ya mji unakuta hakuna hata mahali pa kupumulia, lakini ni kituo cha mafuta kimewekwa pale. Vituo vya mafuta hivi sasa vinajengwa kila sehemu bila udhibiti wala uratibu na mbele ya macho yenu kama wasimamizi wa sekta. Wewe ni kamishna msaidizi, mtu wa mipango miji yuko chini yako, lakini nyaraka zote zinapitia kwako. Unaruhusuje haya yaendelee kufanyika? Wakurugenzi mlioko kwenye wizara, haya yanafanyika. Tunasafiri mikoani tunaona. Nenda Dodoma, karibu na St. Gaspar pale kuna vituo vitatu vimejengwa, kimoja kiko kama mita 100, kingine kiko kama mita hata 50 sidhani kama zinafika. Nenda mkoa wa Mwanza, barabara ile ya kwenda Shinyanga, kuna vituo zaidi ya 12 ambavyo vyote vimekaa katika eneo moja na vinapakana katika hatua ambayo si sahihi. Nenda kokote kule katika maeneo ya miji utaona. Lakini kwa nini tunafanya hivyo na sisi ni wataalamu? Sasa nyinyi mlioko wizarani, simamieni watu wenu kwenye maeneo husika, na wale waliofanya hivyo katika kutoa vibali kinyume na taratibu, katibu mkuu nataka hatua zichukuliwe mara moja. Hao hatutawalazia damu, kwa maana ya kwamba wanatupeleka mahali ambapo si sahihi.